Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Nataka niseme nawe, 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 nataka niseme nawe, na wewe Bwana. Nataka niseme nawe, Kiala, Kiala, nataka niseme nawe, na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe.
Kwa sauti yako.
Nawe, nawe, nataka niseme nawe,
na wewe Bwana. Wewe ni kimbilio langu, msaada wakati wote, naomba niseme nawe ili unitie nguvu Baba.
Nataka kusema nawe, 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 nataka niseme nawe, na wewe Yesu.
Wakati wa neno, wakati wa maombi, naomba niseme nawe, na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe, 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 nataka niseme nawe, na wewe Bwana.
Malaika wanasema nawe, watu wote waseme nawe, nataka niseme nawe, na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe, Nawe,
Kinywa chako mwambie Yesu. Sema na Yesu.
Nataka niseme
Mwambie haja ya moyo wako.
Na wewe Bwana.
Baba, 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 ninakuabudu Baba.
Baba, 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 ninakuabudu.
Tazama machozi yangu ninayomwaga mbele zako, naomba unitazame, naomba nisaidie, sema Baba,
Baba, Baba, Baba, Baba, Baba, Baba, ninakuabudu.
Baba, Baba, katika jina la Yesu nimekuja kwenye madhabahu yako, natamani kukusikiliza peke yako. Hatupo peke yetu, tuna maadui wengi. Wengi wapo mbele yetu, wamepanua vinywa vyao kama simba wenye njaa. Na ndiyo maana jioni ya leo tumekuja kwenye madhabahu, tunatamani kusikia sauti yako ukitufundisha na kukemea mauti na nguvu za giza, roho zote za yule adui mwovu shetani. Sema na kanisa lako, fungua mioyo yetu, ondoa misiba, ondoa njaa, ondoa magonjwa, tupe usikifu kwenye madhabahu yako. Kila wakala wa kuzimu, ajenti aliyejihudhurisha mahali hapa, hakika peke yako, tupa mitego yako iwanase wenyewe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya wanao Baba, wamekuja mbele ya madhabahu, hudumia kila mmoja mmoja, sema kwa lugha ya kwao katika jina la Yesu Kristo. Sifa, heshima, hiyo damu yako ikanene kwenye ardhi, ikaseme ardhini, ikaseme ardhini, hiyo damu ikazungumze kwenye ardhi, ikazungumze kwenye ardhi, ikawakamata.
Maadui katika jina la Yesu. Popote umekamata usikivu, popote umekamata kwenye nafasi ya kiti, nafasi ya neno, nafasi ya maombi, tunavuruga vikao vyao vyote, tunaondoa roho ya mauti uliotupa, tunaondoa kifo cha ghafla, tunaondoa mashambulizi, kila kombora uliotupa mbele yetu likakunase peke yako katika jina la Yesu. Vuruga katika jina la Yesu, vuruga kwenye hili anga, vuruga kwenye viti katika jina la Yesu Kristo. I glorify you Jesus. Thank you Lord. Natamani kukusikia peke yako ukifungua na kubadilisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sema amen. Hebu peke yako keti. Hiyo speaker moja iangalie kule. Tafadhali niwekee bezi mic kidogo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tunashughulikia kifo cha ghafla. Na nitoe tangazo tu kwamba mtoto yeyote aliyoko hapa, mtu mzima akija kama ana sehemu ya kukaa, ili upate baraka, pisha watu wazima wakae. Haleluya. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na nikupe tu nafasi hii kwamba wewe sio mtu wa kawaida katika hali ya usikivu. Sema amen. Amen. Na uchukue daftari lako. Jana tulizungumza kuhusu habari ya laana ya maneno yaliyojificha yaliyotengeneza mapito kwenye maisha yako. Lakini leo nikupe tu kichwa cha somo kinachosema kwamba kifo cha ghafla kinachompata mtu kupitia roho ya mauti, ama kifo cha ghafla kinachompata mtu kupitia roho ya miungu migeni ama miungu ya asili, mizimu. Wewe andika tu namna hiyo. Haleluya. Tunakwenda sawa sawa. Na ningeomba wewe sasa ninapofundisha unipe ushirikiano wako, na usiamini mtu aliyo karibu na wewe. Anawezekana akawa anatumika, si ndio? Lakini leo hatotumia nafasi yako yoyote, kwa sababu mbingu zimekuhakikisha, lakini pia ardhi imekuhakikisha. Sema amen. Amen. Kifo cha ghafla kinachompata mtu kupitia roho ya miungu migeni ama miungu ya asili, mizimu. Hebu tusome kitabu cha Methali 24 mstari ule wa 22. Haleluya. Ndio somo letu ama ndio direction yetu inayotuelekeza kwamba tuelekee wapi. Haleluya. Nataka nishughulikie kifo cha ghafla. Sipendi kuona wanaume wanaokufa kufa bila sababu na watoto wachanga wanaokufa bila sababu. Sema na airisha kifo. Sema na kataa kifo. Sema shetani, majeshi ya kuzimu yaliyotengenezwa, sema toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa tusome kwa pamoja Methali 24:22. Hebu tuende kwa pamoja. Tunasoma, tunaanza, si ndio? Si uko na Biblia yako? Aha, sasa tuanze kwa pamoja. Maana msiba wao, ngoja tuanze tena, tuanze kwa pamoja kanisa. Methali 24 20 ngapi?
22.
22. Twende kwa pamoja. Maana msiba wao utatokea ghafla, tena ni nani aujuae uharibifu wa miaka yao? Turudie tena. Maana msiba wao utatokea ghafla, tena ni nani aujuae uharibifu wa miaka yao? Amen. Sasa hapa nachotaka kushughulikie, shughulikia kifo cha ghafla, shughulikia mauti ya ghafla. Hata kama ili somo uliwahi kusikia nikifundisha mahali, wale watu waliotoka kule Madongo kuinuka kule, ehe, wewe shughulikia tu, kwa sababu hiki kitu ni kitu endelevu. Na nikupe tu alamu kwamba sio mtu wa kusumbua sumbua kwamba amesemaje, huyo anaweza akatumika. Kwa hiyo don't trust anybody. Haleluya. Usiamini mtu yoyote, jiamini peke yako. Tuko darasani. Rafiki huyo ana shida, lakini anaweza akatumika akawa rango Ya kwamba wewe usielewe nini mtumishi anafundisha. Na nikikufundisha hichi kitu ukiwa hapo, uendelee kuingia rohoni kuomba. Nikitamka neno yawezekana kuna la kwako, na kama alipo lipo kwenye familia ya kwenu. Haleluya. Hili somo linajumuisha dini zote, Pentecost, Roman, Anglican, Moravian, makanisa yote, kila mtu aliyeitwa kwa jina la Kristo. Haleluya. Si walokole peke yake. Sema jipange sawa sawa. Sasa anasema kifo cha ghafla kinachompata mtu kupitia roho ya miungu. Hiki kifo cha ghafla kinachompata mtu inategemea haya maneno yalitengenezwaje kama silaha ikupate ghafla. Kifo kwa lugha nyingine ni roho ya mauti inayotengenezwa na inaishi, husikia, hukaa mahali, hutarget mtu. Bwana asifiwe. Mungu aturehemu sana. Kifo cha ghafla ni aina ya roho inayokaa mahali fulani ikisubiri mtu, ama imetumwa ikaagizwa ikaambiwa kwamba huyu mtu ukimkuta akiwa usingizini, chukua kitu cha kwanza, pumzi, nyonga, afe. Kuna mtu mwingine usiku ananyongwa, anapambana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mpaka anaachiliwa. Hicho ni aina ya kifo cha ghafla. Kuna roho aitwa mzimu, ama Waswahili wanasema majinamizi. Ukitaka kujua nini kinachokunyonga usiku ni hayo majinamizi. Yanatumwa, yanakukalia sawa sawa. Mengine yanakaa kifuani. Kwa jina unatoa sauti haitoki, wamekuniga. Hiyo ni aina ya mizimu, kutengeneza kifo cha mauti. Ukishatengeneza kifo cha mauti unakufa. Kile kitendo cha kukufa wewe kinaitwa msiba wa ghafla. Nikasema siku moja mtu alikwenda ofisini kwenda kusaini documents, alikuwa anasafiri kwenda nje ya nchi. Alipokaa pale akashukuru Mungu, akanywa chai. Ghafla akasikia miguu yake imekufa ganzi, akaanza kuishiwa pumzi, akavuta fimbo ya ufagio, akafungua dirisha, hewa ikapita. Lakini kadri masaa ama dakika zinazozidi kwenda ndivyo anavyoishiwa nguvu. Amelia kikombe cha kwanza, cha pili, alivyoweka mikono kama ni mtu anasali, aliishia hapo hapo. Kifo cha ghafla kikampata. Sema Mungu atuhurumie. Sema Mungu atuhurumie. Sasa ndio maana nakwambia kwamba maana msiba wao utatokea ghafla. Tena ni nani haujuaye uharibifu wa miaka yao? Msiba utakupata ghafla. Wengine, kuna binti mmoja alikuwa anasafiri akiwa anakwenda Dar es Salaam, akafia kwenye basi, lakini mtu aliyekaa naye alimwona akitapika, alitapika dirishani, akasema naomba unisaidie, nipe maji yako ninywe. Mwenzake akamwambia siwezi kukupa maji yangu mimi. Ni kwa nini uje na maji yako wewe? Kwa nini na maji yako? Siwezi kukupatia maji. Akasema jamani nakufa. Kaona sasa kama roho inamtoka, akatoa shingo dirishani. Kwa hiyo wakati wakikata roho akarudisha kichwa ndani, akaegema. Ujue nachokwambia, usimwamini kila mtu kuwa rafiki yako. Akachukua vile vimtarazo ama vimtandio vya wanawake vile vyepesi, akamfunika nayo. Kwa hiyo akalala namna hiyo, kabisa miguu kwenye kochi, kakaa hivi. Sasa wakati watu wameshuka, akashuka kwa kwanza kukimbilia dirishani, akaondoka. Sasa yule konda akaja akamwambia, amka, muda umeshafika. Mtu saa nyingi amepanua mdomo na macho anaangalia hivi, amekufa. Kifo cha ghafla kinakupata. Hii aina ya kifo itakupata mahali popote. Inaweza ikakupata shambani, inaweza ikakupata njiani ukitembea, inaweza ikakukuta kanisani, lakini inategemea hii roho ilitumwa ikufuatilie ukiwa wapi. Hello? Hello? Mnanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Mwambie mwenzako acha kuwa bize kama saa.
Acha kuwa bize kama saa.
Hebu angalia jirani yako.
Mwambie rafiki, ninakupenda ila sasa andika, shughulikia misiba na uharibifu wa miaka inayopata watu kwenye koo zao. Wewe andika tu, shughulikia kifo hata kwenye huduma unayoifanya, biashara, shughulikia msiba ama misiba na uharibifu wa miaka inayopata watu kwenye koo zao ama kwenye koo ya kwenu. Ghafla shughulikia huo msiba. Haleluya. Juzi hapa kanisani mtu alikuwa anafunguliwa akasema tumemwekea kifo cha ghafla, lazima atakufa. Halafu wengine wako tu hapa wanaangalia kama fundi saa. Anakudoa mtu kama anakusikia lakini yupo kazini. Na jana wakafanya mchezo wao hapa. Nakuambia hakika mchawi, hakika aishivyo Mungu, usipoacha ulivyo utakufa.
Amen.
Utakufa.
Amen.
Sikuongopeshi. Nakwambia ukweli. Endelea kuroga sana. Saa imekuja na ipo. Wana wa wenzako umewafunga wasio na watoto. Wana wa wenzako umewasababisha wakakosa kazi. Mwali wako amekuwa kama mjane wakati ana mume. Ulimnyang'anya kijana wako wakati wa nyumbani kwako umetoka, kwenu umetoka, ukaja kuolewa na mume wako. Siku inakuja na semina hii haitaisha. Mbingu zitakushughulikia sawa sawa katika jina la Yesu. Mbingu zitakushughulikia sawa sawa. Sema fire. Fire. Mwambie unafunga mtu mwingine asiolewe. Binti mmoja akasema, mtumishi, tumemfunga asiolewe, hataolewa. Ni kile tena nakizungumza hapa. Alafu umekaa kama daktari wa macho. Unachunguza vizuri, una zoom. Nakwambia tutakuachia pigo lifurikalo, litaondoka na wewe, litakung'oa. Hiyo kifo ya ghafla itakung'oa kwenye ardhi. Utaachia nyumba za watu, utaachia ndoa za watu, utaachia mashamba, utaachia biashara zao, utaachia elimu yao. Sema fire. Angalia jirani yako, mwangalie vizuri. Ukiona kuangalia anahusika, mwangalie vizuri. Mwangalie, look your neighbor. Mwangalie, mwangalie tu, hata kama akikuchekea wewe mwangalie. Mwambie jirani. Mwambie jirani, niache. Hello? Sasa bahati mbaya umekaa na adui yako, mnagombania shamba na watoto. Ndio utajua hujui. Hello? Mpe mkono, shikanani mikono. Mshike, ukiona mtu ashike mtu mkono, utaacha kuwaka usiku. Ndio ujua hujui. Mshike, mwambie kuanzia leo nimekusamehe, ila nitakulipua. Mwachie. Hello? Mwambie jipange sawa sawa. Andika namba 2. Lakini mgeukieni Bwana Mungu wa majeshi katika misiba na kumtafuta ataonekana kwenu. Narudia tena. Lakini mgeukieni Bwana Mungu wa majeshi katika misiba na kumtafuta ataonekana kwenu. Mkato. Wewe andika tu. Baadaye usiku unatembea na daftari hili, unawasha tochi hata kimulimuli ama kiswaswadu, unatembea nao huko ndani. Na uharibifu huo ataukomesha, hali hiyo itakwisha. I repeat again. Lakini mgeukieni Bwana Mungu wa majeshi katika misiba na kumtafuta ataonekana kwenu, na uharibifu huo ataukomesha, hali hiyo itakwisha. Mambo ya Nyakati wa Pili 15:4. Mambo ya Nyakati wa Pili 15:4. Haleluya. Tutasoma wakati akitafuta mtumishi ameshapata. Twende pamoja.
Mambo ya Nyakati 15 mstari wa 4, neno la Mungu linasema,
Linasema,
lakini walipomgeukia Bwana
lakini walipomgeukia Bwana
Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta
Mungu wa Israeli katika misiba ya kwao na Mungu. Sikiliza kanisa, ifike mahali uone kwenu watu wanakwisha, huanze kusema leo namgeukia Bwana, nakataa misiba ya ghafla, nakataa uharibifu wa ghafla, nakataa kuachika ghafla. Sikiliza, kuna mtu alikuwa na mahusiano na mtu, wakaoana, wakazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, ghafla akaachwa. Mwanaume akahama nyumbani, akaishi Dar es Salaam, mwingine akaenda kuishi kule Wasso. Sio yeye, ana wapangaji waliowang'oa. Halo, pambana. Mtu anakuambia hakika utakufa, mwambie sina mpango wa kufa. Amekuambia kwamba hautazaa watoto, utakufa bila watoto. Mwambie sitakufa, hakika nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Naona harusi yako iking'aa, naona ndoa yako iking'aa, biashara yako inainuka tena. Sema amen. Sikiliza, ifike mahali useme kwamba shetani, nimeahirisha kifo, nimeahirisha uharibifu. Sikiliza, wana wa Israeli walipomgeukia Bwana wakamtazama, misiba yao iliahirishwa. Fika nyumbani kwenu, angalia namna watu wanavyokufa ghafla. Angalia ndugu zako, wana wa wana wanavyokufa ghafla. Mtu mwinjilisti kibarua kinakufa ghafla, anarudi nyumbani, halafu bahati mbaya amesomeshwa kwa hela mkopo, tena kikoba, kibarua kimekufa, yuko nyumbani tu amekaa. Kwa nini huendi kazini? Ah, unajua mimi sitaki stress, sitaki pressure na sukari. Yaani kuna watu wengine wanaangalia kama nani? Nakusikitikia sana. Ndo nimejua leo. Nilikuwa sijui, nimejua leo. Nimesema watoto wa mkeni wapende watu wazima viti wakae. Haleluya. Mgeukie Bwana, kataa kifo mama. Don't trust anybody. Usimwamini kila mtu. Binti mmoja ameingia kazini, akaambiwa tumekuona kwamba tukuhamishia jikoni. Kwenye kampuni tukuhamishia jikoni. Akasema jamani, mimi ni mhasibu, sijui kupika. Akaambiwa mimi ndio boss, nimekuajiri, utakwenda jikoni kupika. Alafu mtu wa jikoni aende kwenye uhasibu kwenda kufanya mambo ya mahesabu. Unajua uchawi ni wa muda tu, hauna nguvu. Halo? Akapiga simu, nikamwambia yale masomo ya kung'olewa unayo? Akasema nayo. Ingia chooni haraka. Akaingia chooni, alikaa nusu saa. Kwa hiyo watu wakiingia chooni kumgongea mlango, anasema ngoja kidogo sijamaliza haja. Anapambana, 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 anapambana. Ghafla kuna ua lilikuwa limekaa mezani, lilipasuka. Baada ya kupasuka, bosi akasema wewe mbona unakuja kukaa hapa usi unapika kule jikoni? Akasema lakini mbona mimi nifanye na mimi hapa kwa raha zangu, kwa sababu alijua kwamba kuna marupurupu mwenzako anapataga. Asijua kwamba kwenye maeneo ya mahesabu ndio kuna kifo. Ukiiba hata shilingi 10, mkumi itakutokea pwani. Mwenzake akaingia, akaitwa, njoo. Akaambia bosi, mbona umenipeleka jikoni? Akasema na mimi nashangaa, kumbe unaweza ukaamiwa alafu ukahamishwa ukawa unapelekwa kama gari bovu. Unapelekesha wafanyakazi, sio wewe, umeamiwa. Yule rafiki, yule bosi alipoita staff wakakaa wazungumze, akasema leo nimevurugwa. Nimchukua mtu wa jikoni nikampeleka kwenye ofisi ya accountant. Nikamchukua mtu wa ofisi ya accountant nikampeleka jikoni. Analia tu, naomba unisamee Angela, nisamee Angela. Sio mimi, nimepitiwa tu, nilikuwa na stress. Lakini baada ya hapo Angela kurudi ofisini, sema shogaka akamwambia nitakukomesha. Akanipigia simu nikamwambia ingia bafuni. Ingia bafuni, mng'oe chumla chumla kama taarifa na sadaka. Kuna kanisa hapo, akaniambia kuna kanisa la kilokole. Nikamwambia huko huko. Si wanamwabudu Mungu? Si kuna madhabahu? Mshughulikie. Alafu kishamaliza hiyo sadaka peleka juu ya ile madhabahu ya kilokole. Alafu hiyo madhabahu yake itapigana na hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai.
Na kwambia ilipofika jioni akapata upofu wa macho, alikwenda kumenywa mara 3 KCMC. Sasa tuangalie, Angela yuko kazini, mpishi wa jikoni na uchawi wake yuko wapi? Sema nyumbani. Mbona muongee hapo? Mnayo eh? Mnayo eh? Ni zamu yako, utamolewa. Halo? Nipe mkono wa shirika. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Nataka nikwambie hata kama wewe ni HB, shughuli yako inaweza kafa ghafla. Ulikuwa mpiga keyboard kama roti, lakini ghafla keyboard ikakupata, ukaacha kazi, ukawa mlevi. Siombi hiyo roho ikupate, lakini naikemea asubuhi mpaka jioni. Kwenye hili eneo la Mungu likaheshimiwe na kila mtu. Alafu nyie wachawi, nasema wachawi wako hapa na wajua na naona. Ninyi ni mambwa waoga msiokuwa na meno. Tena wa sokoni. Hello? Fanya hivi. Yaani kikikuuma tu unahusika ndo wewe. Yaani kiki kidogo, sema kidogo ndo wewe. Hello? Shh. Wakiwa kwenye kiti sema fire. Kwenye kiti? Mbona usemi fire? Ni mama yako je? Kama ni bibi yako? Fire. Kama ni shangazi? Fire. Sema fire. Mwambie eh. Kwa hiyo geukia Mungu kwa misiba yako. Mungu atakamilisha kila kitu kikuache uwe huru katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sasa andika namba ngapi? Usiku utakwenda kuomba? Wakina baba mtakwenda kuomba usiku eh? Kila mtu anayekushughulikia ufe haraka, mwambie sina mpango wa kufa. Hello? Namba 3 eh? Andika. Bwana atawalipa kiasi. Bwana atawalipa kiasi, maana siku ya msiba wao umekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. I repeat again. Bwana atawalipa kiasi, maana siku ya msiba wao umekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Huo msiba utawapata haraka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:35. Kumbukumbu la Torati 32:35. Sikiliza wakati akitafuta. Bwana atawalipa kiasi mabaya. Wewe mchawi, endelea kuroga sana. Wewe mwabudu sanamu, endelea kuabudu sanamu sana. Wewe uliyefunga watu kuwafungia kwenye migomba, endelea kuwafungia sana. Wewe uliyefungia kwenye miti, endelea kuwafungia sana. Lakini kiasi cha wingi wa mabaya yatakupata ghafla, tena atafanya kwa haraka. Twende msomaji wa Biblia.
Kumbukumbu la Torati 32:35. Kisasi ni juu, kisasi changu mimi na kulipa, wakati itakapopotelezea miungu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia. Mambo yatakayowapata yatawafanya haraka.
Yatafanya haraka.
Yatafanya haraka.
Haleluya. Rudia tena baba.
Kisasi ni changu mimi.
Kisasi ni changu mimi.
Na kulipa.
Nitalipa.
Wakati nitakapoteleza miguu yangu.
Wakati nitakapoteleza.
Maana siku ya msiba wao imekaribia.
Maana siku ya misiba yao imekaribia.
Na mambo yatakayowapata yatafanya haraka.
Na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Na kutangazia hili tangazo. Sema tangazo, tangazo. Sema tangaza. Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize kwa raha zako. Mimi nimesema hivi, tuungane wote kama walokole, tuang'oe. Kifo hakitakupata ghafla. Hakuna msiba utakao kupata ghafla. Kifo kitaairishwa. Nisikilize. Ushuhuda utakusaidia. Tulipokuwa kwenye semina mahali, tuko na mama mtumishi. Kwenye ibada ya mtu mmoja mmoja, binti mmoja akasema, sitaki watumishi wengi wakae ili wasijue mambo yangu, nataka mtumishi mmoja ajue mambo yangu.
Nikasema mtumishi mmoja juu mambo yako. Kwa hiyo nikamwambia chagua utakayemtaka. Akasema namtaka fulani. Nikamwambia sasa kwa raha zako ukajipange nyumbani uje kesho. Una sababu yako. Hatuachani hapa. Hatuachani hapa. Tunakaa wawili wawili. Kama unataka mambo yako asijulikane utajua ujui. Baki nayo. Kufa na taishi mboni. Unajua alizunguka akamwona mchungaji, akamweleza mchungaji kwamba mtumishi, hawa watumishi nataka mmoja niongee naye. Akamwambia chagua utakayeongea naye. Akasema nataka kuongea na mimi. Nikasema wewe ni mwanamke. Huyu mama atakaa hapa tuongee wote. Sitakusikiliza, lakini huku ndani kumeshacheza alarm kwamba si mwenzangu. Ana kibomu chake. Unajua alikuwa anatumika kuzimu si kawaida. Amewakamata watumishi wanaokwenda pale si kawaida. Yaani kile kitendo tu anapojiangusha chini kama mtu mwenye pepo tayari ameshakuvisha roho. Nikamwambia hapo utajua ujui. Baadaye akaja. Akamwambia ingia kwa ndani. Alipoingia nikaingia na mama mtumishi. Akamwambia mama mtumishi kaa pale. Haya, eleza shida yako. Unajua nataka nikwambie tu wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi nitatoka umueleze mama. Ah, nakutaka wewe. Nikamwambia siwezi kukusikiliza, wewe ni mwanamke. Sikusikilizi. Nikaona nipotezea, akasema madhabahu hii ni moto. Nikamuingiza madhabahuni. Tulipoingiza madhabahuni akasema nitasema ukweli. Akasema sema mtumishi, naomba unisamee. Mimi mara nyingi kuna watumishi zaidi ya 10 kwenye hili kanisa nimewakamata. Haondoki akiwa salama, na wavisha roho ya uzinzi tu na kuua ndoa zao. Yeye mwenyewe kamwacha bwana wake, bwana aliyemwona bwana wa 4 anatumika. Bibi yake amemvisha, yeye na bibi yake wanatumika. Bibi anakaa Singida, yeye anakaa Arusha. Uka jirani yako, mwambie uko salama kweli? Mwambie hujashambuliwa kama mpira wa kona. Hello? Hello? Tulipambana, alikuwa na viti vya usinzi vimekaa ndani yake. Misiba ya kuwa huduma za watu. Nikamwambia hapa uliruka mavi ukanyaga mkojo. Haleluya. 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 Akasema mtumishi, msiba wangu unafanya haraka, usiniue. Naona kifo mbele yangu. Hapa nimefika, napiga saluti kama kwa Yesu. Salimu amri. Alitoa ushanga mrefu kama nyoka kiunoni. Akaweka. Akasema yeye akimkaribia mwanaume kama ni mtumishi, aki roll, I don't know how can I say Swahili.
Akizungusha.
Akizungusha namna hii, hiyo roho inaingia kwa mwanaume. Lazima amtokee usiku azini naye. Hello? Hello? Sema jipange sawa sawa. Sema mchawi, imekula kwako. Mbona usemi? Kama mana mayani. Hello? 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 Okay, nimekuja kukuombea. Mtumishi. Mimi namwataka aliye kwanza akishamaliza machozi yote. Ndio lala hapo chini. Nakushughulikia kweli. Yaani nakung'oa jumla jumla, ukiondoka hapo ugeuki nyuma. Hello? Ya, nakung'oa kweli jumla jumla. Kama ni bibi anaishi ndani yako, ni shangazi, Illuminati, Freemason, sijui na kile kingine. Shh. Usiniangalie kama unanijua. Hello? Hautanifahamu. Hallelujah. Lakini aliye ndani ya Kristo atanifahamu kwa sababu tuko pamoja. Aliye kinyume na mimi sina ushirika na yeye. Sema fire. Fire. Shida sema fire. Fire. Hello. Mama nani? Alikuwa anaangalia chini. Haleluya. Sikiliza nikwambie kijana, UHB iko kwa Yesu. Binti, beautiful girl iko kwa Yesu. Wao kijana ni mzuri, kuna wazuri walikuwa wameshapitaga, si ndio mtumishi Loti? Na Wengine wanatembea na masikungio namna hii kama twiga. Mwisho wa siku anatembea namna hii kama amevunjika kiuno. Watakushughulikia hawa. Na sio kila mtu anakuambia I love you so much, mwambie I hate you so much. Akikwambia tunakupenda, mwambie nakuchukia. Anatafuta kitu. Kwa hiyo shughulikia misiba itakao kupata. Sikiliza, kwani nakwambia shughulikia misiba? Hebu angalia shambani misiba. Shamba siku hizi linakufa. Alikupi chakula. Kuku zikitamia zinakufa. Yaani mayai yanakuwa maji tu. Ukiingia kanisani mwinjilisti anahubiri, anajitahidi piga makofi kwa hivi. Hey, nakwambia ibada tu ishe nitoe sadaka. Oh, si amalize tu. Unakuwa kwanza kwenda kushtaki mwinjilisti. Nakwambia ukinishtaki nitakutunika kama kinubi. Sema amen. Itakuwa mwisho. Na ukiona hao watu wanaopeleka malalamiko kwa mchungaji, ndio vichawi vimechoka kwanza, vimechoka. Ngoja ni wazumu kwanza. Yule pale, yule. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kama ni shangazi, kama ni mwana, kama ni binti yako, akiwa kanisani, kwa mwinjilisti wako, kwenye eneo la kanisa, fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Fire. Mwambie eh. Mwambie. Aya, andika sasa. Pinga huo ufalme unaotumwa kwako. Pinga huo ufalme unaotumwa kwako. Pinga huo ufalme unaotumwa kwako, ukisema uharibifu na mauti, husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Pinga huo ufalme unaotumwa kwako, ukisema uharibifu na mauti, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hebu ngoja tuangalie leo uharibifu na mauti unavyozungumza, kwamba uharibifu ni mtu, mauti ni mtu. Mtu anapokuambia utakufa, huwa makini mara mbili mbili, mgeukie. Mwambie imeandikwa wapi? Mwambie imeandikwa wapi? Ayubu 28:22. Ayubu 28:22. Ayubu 28:22.
Neno la Mungu linasema
Linasema
uharibifu na mauti husema,
uharibifu na mauti husema
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Sasa anatuma uharibifu. Hili litakusaidia. Ndugu mmoja alikuwa anafunguliwa, ghafla mabibi yakaongea na wachawi, wakasema tumekuja kuharibu, mimi ni mharibifu, wewe ni nani? Mimi ni mchawi. Alafu mwingine ni mababu na mabibi amekaa ndani. Mmetupa kitu gani kwenye mwili huo? Tumemtupia roho ya sukari. Kwa hiyo ana sukari, ana pressure, ana figo, figo limefeli, alafu magoti hayana kazi, macho yamekufa. Sasa nisikilize kwenye hili swala la kifo cha ghafla. Roho ya kifo cha ghafla ikituma kwako, kitu cha kwanza, mguu utaanza kufeli, huwezi kutembea kama inavyotakiwa. Kifua kinakuuma kama umebeba mzigo. Ukienda kupima unaambiwa kwamba kuna ukungu kwenye kifua. Wanakuambia mapafu ya upande wa kulia yameanza kuleta ukungu. Ndio anakuwa silent killers. Ghafla wakikuangalia, wakupima kichwani kwamba kuna mshipa umefeli. Haujafeli mshipa, wao ndio wamefeli. Haujakaa sawa, wanakuambia mshipa wa taya la juu kwa upande wa kushoto umeanza kufeli. Kwa hiyo una mauti chungu nzima kichwani. Kila kiungo wamekutembezea mauti. Utakuja kuona kwenye somo la mauti haswa. Kwa hiyo wanaharibu kwanza, uharibifu unaingia. Unaharibu figo, unaharibu macho, unaharibu tumbo, unaharibu mji wa mimba, unaharibu moyo.
Unaambia moyo umekuwa mpana, sio mwembamba, umekuwa mpana. Unaharibu mji wa mimba. Unaharibu wengine ambao sisemi. Wamekuharibu. Hebu angalia jirani yako. Mwambie hivi kweli unakulaga kweli mayai wewe? Mwambie unakulaga chakula cha perfume, kwamba una moyo mpana, sio moyo mwembamba. Ukila utakufa. Sasa mwambie huo ni uharibifu umetumwa kwako. Sema uharibifu kwa wanangu, kwenye uzao wangu, kwenye maisha yangu, maanisha kwenye uzao wangu, Sema toka.
kwenye uzao wangu, kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu. Toka.
Sio toka. Sema toka.
Toka.
Tena.
Toka.
Singida, Iringa, Mwanza, Mbeya, Shinyanga, Moshi, Tukuyu, toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Toka.
Iringa, Dodoma, Babati, toka.
Toka. Toka. Toka. Toka.
Sema achia.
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 Sema toka.
Toka.
Hey, kataa kifo cha ghafla. Sasa mwisho wa siku utaanza kushindwa kutoka nje. Wanakutoa nje, wanakuanika. Halo? Wanakuanika. Ikifika kama jioni kama saa hizi, ingizeni ndani na kufa. Haufi mama yangu, unaingizwa ndani. Wanakuzunguka mablanketi 12. Umekuwa tu mfupa tu. Lakini anayekwambia, aliyekutengeneza hicho kitu anakutia moyo. Yaani baba mwinjilisti atapona, usijali mwinjilisti. Kesho anakuja akikuona una hueni, anakushindilia tena. Anakushindilia. Fanya namna hii, fanya hivi. Fanya hivi. Sema kitabezi na gitaa solo. Unajua maana yake ni nini? Sema muongo. Mmoja amesema, "Oh, haijui hiyo." Utajua tu hujui. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Baba mmoja aliteseka tulipokwenda na mama mtumishi, tulipofika pale kwake, akasema niombeeni nife. Ni juzi alimzika mke, kamzika binti wa kwanza, kuna binti wake wa mwisho hajiwezi, akasema nafuu tu sasa nikalale nipumzike, nisiwatese watu. Amefungiwa pampers kama mtoto, lakini kikulacho kinguoni mwako. Ni ndugu yake wa kuzaa, yani wa kuzaa tena amemsomesha mdogo wake. Aliuza kahawa akamsomesha. Alafu kibaya zaidi amemsomesha yeye na watoto wake. Alikuwa anafanya kazi benki, akaacha kazi akarudi nyumbani. Kawa ni mtu wa kugeuzwa. Mara figo, kamuua mke, sasa akaua mtoto wa kwanza. Mtoto wa mwisho naye yuko hoi hai, akili imevurugika. Mafela amechanganya. Sema rafiki. Fanya hivi wewe, sema rafiki. Rafiki. Siangalie mtu, jifanyie mwenyewe, sema rafiki. Rafiki. Haki nakupenda. Lakini sikuamini. Hello? Hello. Tulipoenda pale tukaweka kambi siku mbili. Mwingi tulipambana tukasema kifo cha ghafla hakitampata mtu hapa. Afi uharibifu uliotumwa. Turudisha kwao, tukapambana tukaomba, alitapika uru mbichi. Uru mbichi. Siku ya pili tukaomba akatapika kitela, sema kitela. Kitela. Cha Kichaga hiyo wanafahamu Wachaga na Wameru wanafahamu hiyo kitu. Hello. Tatengeneza wewe wako kula kula tu ovyo ovyo. Siku inayofuata ya tatu akatapika nyama za kuchoma ngaungau, zile za kuosha na mafuta. Kwa Kimasai mnasemaje, inaitwaje? Inaitwaje? Kiswaswadu? Hiyo hiyo. Alitapika zinamkata kwenye koo, zilichomoka tumboni. Chomoka. Siku ya nne nikamwambia mtumishi, tukamshukuru Mungu maana tuna mahali pengine pa kwenda kuhudumia. Akasema mmeanza safari hii, mmekataa nisife. Kama Mungu amewatuma ninyi msiniache. Wiki hii nihudumieni nipone, nitakapopona mbingu zitawabariki. Hakika hamtakaa mzuilike. Popote mtakapokwenda mtakubalika, hata kama watu wasipokubali, lakini ardhi, hewa, kila kitu kitawakubali tu. Yule baba ghafla asubuhi tukaenda tukamkuta amekaa kwenye kochi. Avalishwe tena pampers. Kijana wake na yeye kitu, unajua utando buibuye yana Akisikia kwenye sikio lake, yale mautando buibui yanatoka kwenye sikio. Kitu kama nani, I don't know how can I say it. Kwa Kiswahili inaitwaje? Yale makaba buibui kwenye sikio akisokota kwa akichomoa na chomoa. Chomoa na chomoa. Wanakuwekea uharibifu, husikii. Halo? Ndio maana mwita mtu Mary. Mary. Unamrusha jiwe anaangalia. Nenda sokoni, niletee sukari na majani. Unasema rudia tena. Utafikiri anasikia kumbe hasikii. Huyo akashaweka uharibifu ndani yake. Hasikii. Wamekukamata. Sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Ilipofika wiki ya mwisho ndo tunamalizia sasa, akasimama. Sikia nikwambie, pigo likageuka likamrudia yule mtengeneza pigo. Sema fire. Sio fire, sema fire. Hapo alipo, nyumbani kwake, kazini kwake, mwambie Tunakwenda kumalizia sasa, si ndio? Ili uombe uende nyumbani kwako. Nachotaka nikwambie kwamba hicho kifo cha ghafla huenda kimekupata kwenye ndoa ukaachika ama ukaachwa, ama huenda kimekupata ulikuwa unasomesha ghafla ukakosa ada ya kumsomesha mtoto. Ulikuwa una biashara yako ikafa ghafla. Ulikuwa na mashamba ya kwako ukajikuta unauza tu mashamba, ama ulikuwa unakodisha. Sasa hivi hata kukodi eka huwezi kukodi eka. Hiyo ni uharibifu wa ghafla. Nataka kila mtu aingie rohoni mwenyewe. Usimwamini mtu jirani yako, jiamini mwenyewe. Halo? Tusimame. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe pamoja.
Pamoja.
Kwa sauti yako. Pamoja.
Pamoja na wewe.
Oh, Bwana.
Katika safari yangu nitembee na wewe.
Ee Baba. Mali hapa, hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Na Yesu, nimekuja kwako, ninatamani nifunguliwe na wewe popote kifo cha ghafla kilipowekwa kama mtego, uninase maisha yangu, uhai wangu, umri wangu, miaka yangu, siku zangu.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninatamani nifunguliwe na wewe popote kifo cha ghafla kilipowekwa kama mtego, uninase maisha yangu, uhai wangu, umri wangu, miaka yangu, siku zangu.
Yesu nitoe, Yesu nitoe, ingia gharama, nipiganie popote walipoketi, kwa sura zao, kwa tabia yao, hao waganga, hao wachawi, hiyo mizimu, miungu migeni ya biashara, toka, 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 Sema achia, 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 achia miaka yangu, achia biashara, toka kwangu, achia roho yangu, achia uhai, achia miguu, achia uzao, achia kizazi, achia ndoa, toka, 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 bomoka, kila wakala, mahali hapa tunakuashia moto, uliyeingia kwa siri, uliyeingia wazi, uliyeshika mguu, uliyeshika figo, uliyeshika maini, uliyeshika moyo, elimu yangu, kifo cha ghafla, toka, toka, achia ukoo, achia ndoa, achia biashara, achia elimu, bomoka, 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 Sema kila silaha iliyotumwa kunipiga toka kuzimu, achia, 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 hicho kifo iliyotumwa ndani ya ndoa niachike, Wanangu wawe yatima, leo, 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 hawatakufa, sitakufa, sitakufa, Sema achia, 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 Sema kila uharibifu uliotengenezwa na wazee, waganga, popote, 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 kila uchawi, Kila mtu aombe.
Yesu nitoe, Yesu nitoe, ingia gharama, nipiganie popote walipoketi, kwa sura zao, kwa tabia yao, hao waganga, hao wachawi, hiyo mizimu, miungu migeni ya biashara, toka, toka, toka. Achia, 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 achia miaka yangu, achia biashara, toka kwangu, achia roho yangu, achia uhai, achia miguu, achia uzao, achia kizazi, achia ndoa, toka, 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 bomoka, kila wakala, mahali hapa, tunakuashia moto, uliyeingia kwa siri, uliyeingia wazi, uliyeshika mguu, uliyeshika figo, uliyeshika maini, uliyeshika moyo, elimu yangu, kifo cha ghafla, toka, toka, achia ukoo, achia ndoa, achia biashara, achia elimu, bomoka, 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 bomoka. Kila silaha iliyotumwa kunipiga toka kuzimu, achia, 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 achia hicho kifo iliyotumwa ndani ya ndoa iachike. Wanangu wawe yatima, leo, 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 hawatakufa, sitakufa, sitakufa. Achia, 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 achia. Kila uharibifu uliotengenezwa na wazee, waganga, popote, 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 kila uchawi.
Naona kuna watu wanashangaa shangaa, usiangalie mtu anayeomba, funga macho, takutoa nje. Omba. Jesus. Na watu wako kwenye kibuyu. Hiyo roho iliyokamata ndoa ya mtoto wako, hiyo roho iliyokamata uhai wako, picha ya mtu iliyokamatwa ikaachiliwa sasa, elimu na madaftari ya mtoto yaliyoibiwa, miaka asikae kazini ama asisome, toka mauti ya ghafla, toka kifo cha ghafla.
Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu katika ardhi hii. Tunaachilia damu ya Yesu katika ardhi hii. Hii ardhi tuliyokanyaga iwe moto. Hii ardhi tuliyokanyaga iwe moto. Hii ardhi tuliyokanyaga iwe moto. Moto ushuke kuzimu. Moto ushuke kwenye makaburi.
Omba, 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 pambana.
Moto ushuke. Ushuke, moto ushuke, moto uteketeze katika jina la Yesu. Tunateketeza makaburi yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutuzika, makaburi yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutuzika, sanda zote zilizoandaliwa kwa ajili ya kutufunga, ninaziamuru hizo sanda zikawafunge wao, zikawafunge walioandaa hayo makaburi, tunawazika wao, hayo makaburi tunawazika wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vikao vya msiba vikakae kwa ajili yao, vikao vya msiba vikawakalia wao. Tunatangazia mbingu, tunatangazia ardhi kuanzia sasa, misiba iwe juu yao, misiba iwe juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pambana, omba, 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 omba Kimasai, omba Kimeru, omba, omba kikwenu, pambana, pambana, zidisha, zidisha, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, pambana, pambana, pambana.
katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nchi sikia, nchi sikia, nchi sikia, nchi sikia, fungua kinywa, fungua kinywa, nchi sikia, ardhi sikia, funua kinywa, funua kinywa, funua kinywa, funua kinywa, funua kinywa.
Jesus. Baba, jitahidi, omba, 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 kamata mawakala, wakamate. Jesus, pambana, omba, ongeza bidii yako.
Kinywa, ardhi fungua kinywa, meza wachawi, meza waganga, meza washirikina, meza waliotufunga, waliotuendea kwa waganga, meza, wameze, wameze, ardhi wakatae, wasitembee juu yako, wasikukanyage tena, uwameze, uwameze, uwameze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toa watoto wako. Pambana kwamba tumia damu ya Yesu.
Kamba zile
Alipo Yesu damu yake ipo. Tumia damu ya Yesu, ingia kazini kwako. Ingia kazini kwako, tumia damu ya Yesu kuomba.
katika jina la Yesu Kristo.
Pindua mashina yao, haribu antena zao, haribu kazi zao, kila mtu aombe.
Tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka msako, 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 tunapeleka msako nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, chumba kwa chumba, msako, msako.
Tumia vitendo vya imani.
Malaika wa Bwana tembea kwenye nyumba zote, pita Loliondo, nenda pale Wasso, nenda hapa Sakala, ingia nyumba kwa nyumba, pita chumba kwa chumba, fanya msako, mtu kwa mtu, pita msako, fanya msako kwa wanawake, fanya msako kwenye mapindo ya nguo zao, fanya msako kwenye magari yao, fanya msako kwenye mabegi, fanya msako, msako kwenye mabegi yao,
Pambana, pambana, pambana kuomba. Pambana, pambana. Kila mtu aombe, omba. Acha ustaarabu, pambana. Nyang'anya uzao. Nyang'anya uzao. Pambana. Jesus. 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 Wakala wa kuzimu, pambana. Pambana. Pambana, pambana. Omba, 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 omba. Vuruga.
yao. Tunafanya msako nyumba kwa nyumba, tunafanya msako nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, chumba cha siri, chumba cha kina mama, chumba cha wababa, tunafanya msako, vyumba vya watoto wa kazi, tunafanya msako kwa jina la Yesu Kristo.
Fanya msako. Fanya msako. Fanya msako. Waangusha chini. Pambana.
Tunabomoa kila madhabahu inayotolewa sadaka, sadaka ya watu, sadaka ya damu ya wadada, tunatoa peleka damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunanyamazisha sadaka zote zilizomwagwa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, damu ya zote, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, damu ya mwanadamu, damu ya mwanadamu, damu ya watoto, mimba changa zilizotolewa kama sadaka, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunanyamazisha madhabahu zote,
Peleka damu ya Yesu. Peleka, peleka, peleka. Peleka damu ya Yesu. Usinyamaze. Usinyamaze. Omba mpaka uone kitu mbele yako. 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 Omba, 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 omba.
madhabahu
Maanisha wang'oe kitandani, wang'oe shambani kwako, wang'oe kwenye ndoa yako. Kila anayekushikilia, aliyekamata mtaji, pambana, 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 pambana. Tumia damu ya Yesu, wang'oe kwenye kiti hapo ulipo, wang'oe.
katika jina la Yesu. Roho ya uteka, roho ya uteka, roho ya uteka, tunaipiga ya roho, tunaipiga ya roho.
Jesus, Jesus, Jesus. Ndio, ndio.
Uteka kwa watoto, uteka kwenye ndoa za watu, tunapiga hiyo ndoa, tunapiga hiyo roho ya uteka.
Malaika kamata, kamata malaika. Omba, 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 acha kukaa. Inuka, acha kukaa.
Teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Pambana, pambana.
Achilia, achia, tunakunyang'anya mateka.
Kila mtu aombe. Omba, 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 omba.
Shetani, tunakunyang'anya mateka.
Omba, omba, pambana kuomba.
Wewe mganga, tunakunyang'anya mateka, tunakunyang'anya mateka kwa jina la Yesu.
Pambana kuomba. Inuka, omba. Pambana, pambana. Kila mtu aombe. Omba, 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 omba. Sukuma maombi.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu,
Pambana, pambana, pambana. Kila mtu asimame. Omba, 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 omba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Omba kila aliyekushikilia. Kila aliyekushikilia ndoa yako. Kila anayekushikilia ndoa yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila anayekufuata. Kila anayekufuata, omba Kimasai. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kila mtu kwa omba, omba, kwa omba, omba Kimasai.
Mauti, mauti kwenye mashamba, mauti kwenye biashara, mauti kwenye mifugo, mauti kwenye kazi, mauti kwenye kwa watoto, mauti, mauti, teketea, teketea, wewe mauti kwenye nyumba zetu, teketea, kwa wake zetu, teketea, kwa ndugu zetu, teketea, kanisani, teketea, mauti, teketea, mauti, teketea, mauti, teketea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. Roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti inayokufuatilia, inaishi kwako. Pambana kuomba. Pambana kuomba. Jesus. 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 Malaika shuka. Malaika shuka. Malaika shuka. Wakamatwe. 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 Majeti. Wakamatwe. Amajeti. Wakamatwe. Wakamatwe. Wakamatwe.
Wanaokula miaka yetu, wanaokula miaka yetu, waliotuvalisha uzee, waliotuvalisha magonjwa, waliotuvalisha magonjwa, teketea magonjwa ya kisukari, teketea presha, teketea pumu, asma, teketea, teketea, teketea.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, Unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.